Yes, ni kwa mara nyingine tena tunaonana hapa na leo nitaizungumzia sayari ya Ijumaa inaitwa Venus au Zuhura. Sayari hii iko mbingu ya tatu na malaika wake anayoiangalia anaitwa Anahili, ambaye kazi yake ni kufanya doria mbinguni. Siku zake ni Ijumaa na Jumatatu siku, na nyota zake ni Mizani na Ng'ombe. Sayari hii ni nyeupe na yenye kung'aa, nayo inaitembelea kila nyota katika muda wa siku 27 na inapatikana kila sayari katika muda wa miezi 10. Dua ya kusoma siku ya Ijumaa ni ya Kafi ya Ghanihu mara 1171 wakati wa saa ya Zuhura. Ukiwa na haja yako unasoma Liirafi Kulaishu na Kul ya ayuhal kafiruni kwenye mchanga mweusi, alafu unamtupia adui yako. Mafusho yake ni ubani mashtaka ambayo yapo kama vijiwe vidogo vidogo vya rangi ya kijivu. Inahusika na nini sayari hii? Sayari hii inahusika na muhafaka, urafiki, uzuri wa moyo, mapenzi, masikilizano, mapatano, tabia nzuri, mambo ya muziki, starehe, michezo na kila kitu kinachofurahisha mwanamke. Au sio? Fanya yafuatayo siku ya Ijumaa. Ni siku nzuri kuoa, kuanza urafiki na mwanamke, kufanya tendo la ndoa, kusafiri, kufanya biashara, kupenda na yote ya raha utakayoyafanya katika saa ni siku hii ni mazuri na yenye baraka na uzuri. Uza nguo, vyombo vya muziki, jenga nyumba, tengeneza gari, peleka watoto shule. Siku ya Ijumaa ni nzuri sana. Na utakapouliza haja utapata au upati. Ukiulizwa kama haja utapata leo, jibu kwamba ikiwa mwanzo wa siku saa 12 hadi saa 6 haja hii itapatikana tena, hakuna haja hii itapatikana tena, hakuna vingine. Ikiwa ni kati ya siku haja itapatikana baada ya uzito na tabu. Ikiwa ni mwisho wa siku haja haipatikani milele. Haja ya aliyeuliza. Ukiuliza juu ya kitu kilichojifichikana mwanzo wa saa, mwambie kwamba kitu hicho kimechanika na dhahabu na fedha au ni pamba na kimezikwa upande wa kaskazini. Mwambie ili kipatikane itabidi itolewe sadaka ya chakula au kitu chochote kiwekwe chini ya mto wa mtoto wa kiume ambaye hajabalee, na asubuhi gawa hiyo sadaka. Na sayari hii ya Venus na siku yake ya kutawala na nyota zinazotawala. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizard, niite Kapilima Spiritual, niite Mbui Chawagi. Facebook nitafute Dr. Kapilima maarifa yangu au Mbui Chawagi dawa za asili. Kule TikTok Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Lakini Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri.